Sisi ni kina nani? Kwani hamfahamu sisi ni kina nani? Mnatuhuzunisha sana, maana maarifa mlionao sasa tuliwafundisha sisi. Elimu mlizonazo sasa na mnazosoma tuliwafundisha sisi. Hii inaonyesha watoto wa Adamu mmetusahau kabisa. Kipindi cha awali wengine wenu mlikuwa mnatuabudu, lakini ninyi wa kizazi hiki mmetusahau kabisa, mmetutupilia mbali, na hiyo imekuwa gereza letu lingine. Ila ipo siku tutasimama kama mashahidi wa kuchochea adhabu kwenu. Sisi hapo mwanzo tulikuwa juu, tulikuwa mahali pa nuru isiyo na mwisho. Pepo za mbinguni zilituimbia kwa sauti safi, tukavuta pumzi ya amani ya milele. Tulikuwa watumishi wa sauti kuu isiyo na kosa. Tuliitwa wenye haki, wala hatukuwahi kukosea. Ndani yetu palitokea shauku moja ambayo hatukuweza kuielezea. Tulishangaa uzuri wa ninyi watoto wa Adamu mliokuwa chini. Tuliwaona binti zenu, tukatamani kuona inakuwaje pale mnapokaribiana na watu wa kwenu. Hatukujua mwanzo wala hatima yetu itakuwaje, tukaona tujaribu. Hatukuwa na nia ya kuasi, tulijikwaa tu kidogo, tukatamani kushiriki kimwili. Ghafla baada ya kufanya hivyo, tuliporomoshwa sana. Hatukuanguka kama unyoya, bali tulianguka kama mianga iliyokatika kwa ghafla. Tulianguka kwa kilio kisicho na mwisho. Tulianguka hadi ardhi ikatetemeka, na wengine wetu wakamezwa na ardhi pande za chini sana za dunia yenu. Kila tulipojitahidi kugonga ili tujikwamue, dunia ilizidi kujikunja na kuwa kama nondo nzito kwenye magereza yenu. Mawe makubwa yaliinuka juu yetu, miamba ikawa kaburi juu ya miili yetu, milima ikasimama kama mashahidi wa hukumu. Kila kilele kilikuwa ni kumbukumbu ya kosa letu. Wakati nyie mnapanda kujivunia tuzo za kupanda milima mikubwa, kumbe hamjui mnapanda juu ya kilele cha makosa yetu. Kila jabali lilikuwa ni neno moja lililotiwa muhuri juu ya majina yetu, na baadhi ya milima yenu imepewa majina yetu. Tupo hapa chini, angalieni, tupo hapa. Hata kama mtuoni, tupo. Kazeni macho, tulizeni ufahamu, mtatuona. Tumebaki tumetulia, tumekuwa kimya ndani ya gamba la dunia, lakini tunanong'ona, tunaongea kwa sauti ya chini kupitia upepo wa milimani. Upepo wa milimani unatuwezesha sisi kuongea na nyie, na ndio maana wengi wenu mkitaka kufanya maombi, mkitaka kufanya tiba, mnakuja juu milimani. Na hata falme zilizokuwa juu milimani hazikuweza kuvamiwa, kwa sababu huku upepo wetu unaongea na nyie na kuwafanya nyie kuwa hodari. Sisi ni halisi, sisi sio wa kufikirika, sisi sio story tu, na wakati umefika dunia nzima ijue uwepo wetu.